Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa. Dodoma ndiyo inaongoza katika majiji, katika halmashauri, katika manispaa na kadhalika, Tanzania nzima kwa kukusanya fedha nyingi, bilioni 24.5. Sasa unaweza ukajiuliza Dodoma kuna nini? Huyo mkuu wa mkoa wa Dodoma, rasi wa Dodoma, mstahiki meya wa Dodoma, dedi wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wana jinsi za namna gani ukilinganisha na Dar es Salaam ambayo ina population ya watu milioni 5.5, malengo yake ilikuwa bilioni 12 nayo hayajafikiwa, wakati Dodoma imekusanya mara mbili zaidi ya hata malengo ya Dar es Salaam, na population ya mkoa mzima wa Dodoma nafikiri ni milioni 2. Sasa unaweza ukajua hapo kwamba hapa Dar es Salaam kuna upigaji tena wa nguvu, lakini viongozi wapo, na hata wilaya ya Kinondoni aliyokuwa anaiongoza hapi ndio ya mwisho katika miji. Mpaka nikaanza kujiuliza, hiji ni mtengue hapa hapa uo. Kweli wala sifichi. Nikasema ni wilaya ilikuwa ya upinzani na nini na kadhalika. Lakini hivi vitu vinatia aibu. Kwa nini katika majiji ambayo yako sita, Mbeya liwe jiji la mwisho? Why? Yaani jiji nililolitangaza miezi miwili mitatu iliyopita ndio linaongoza. Majiji yameyotangazwa miaka mingi yapo. Sasa nikawa najiuliza, nimejiuliza sana kwamba labda tuweke mikakati ya aina fulani. Jiji lisipokusanya, likitangazwa lisipokusanya mahali fulani linashuka chini. Utaitwaje jiji wakati hata hujui kukusanya? Halafu fedha serikali inakuwa inapeleka kule za kukufanya uishi. Ni controversial nyingi. Unakuta halmashauri gani iliyokuwa ya mwisho? Ni halmashauri gani waziri?
Halmashauri ya Mbinga,
Ya Mbulu. Mbulu eh?
halmashauri ya wilaya ni halmashauri ya Mbinga, halmashauri ya mji ya Mbulu Vijijini.
Ehe. Mbulu kule ni ya mwisho na Mbinga. Why? Sasa haya sisi kama viongozi, especially wakuu wa mikoa, kwa sababu wakuu wa mikoa ndio marais katika mkoa huo. You are everything. Hakuna mahali popote panapoweza kukukwamisha, iwe kwenye wilaya, iwe kwenye nini, you are everything. Sasa mimi huku rais ninakazania mapato huku, wewe rais wa mkoa ule umeshindwa kusimamia mapato, kwa nini nisijiulize kwamba hufai? Maneno haya huwa yafurahishi sana, lakini mimi nazungumza hapa kwa sababu survival ya nchi hii ni mapato. Survival ya nchi hii, fedha zinazokusanywa ziende kwenye miradi ya development ili nchi iende mbele. Hapa Dar es Salaam wala sio siri, wakikutana kwenye vikao madiwani kama wamekaa kwenye siku moja wanalipana siku 4, kila mmoja anajua. Wakikutana siku 2 zitakazojazwa pale kwa vikao ni siku 4.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.